Asanteni sana.
It's okay. I'll have some little time and I'll need your attention kidogo tu. First of all, vile mmesikia mimi ni leader of minority Kakamega County. Number one, I'll say this. Mudamba Mudavadi, when he started this cultural, it was a good idea with him, but now it's becoming the best idea for the local people. I want to say this, we might be here for entertainment, we might be here for some word of encouragement, but let us be here for lessons. Malagolis, I want to applaud you kwa sababu you have been very consistent yearly mkiwa na hii lokoli. But we need public identity on cultural. We need power in political identity. This is very important, as much as my brother here is to assist me. Cultural identity ni vile tuko hapa hivi. Nimeona Wanga hako hapa. Nimeona mheshimiwa wa Mgamati amekuwa hapa.
Thank you very much Mheshimiwa. Jina tu tafadhali Mheshimiwa, wakati ni mbaya. Naomba tu jina tu tafadhali. Wakati ni mbaya, jina tukiketi chini.
I'll say,
Asante Mheshimiwa, endelea.
last assembly I was here when Chakava has passed away. I was here last cultural. I said that there is a political wind that is blowing from Luo Nyanza and it is coming to Kenya Kwanza government. Na mimi nilikuwa na nyinyi hapa nikasema Luo Nyanza wakikuja kwa serikali watakaa na matako mbili, na sisi wenye tuliform serikali tutarudi nyuma. Na ndio maana nasema hivi, I do not shy away from saying this to Luhya people. We need a political identity of power. Now that we have Musalia Mudavadi who is in government, Luos are coming in with a lot of force. We need to protect our own. We have nurtured our own. We need to respect our own so that we form this government at that time when Musalia Mudavadi will want a return packet from we Luhyas. Because Luos come in numbers. Wakisema wanaenda opposition, wote wanaenda opposition. Wakisema wanaenda kwa serikali, wanaenda wote kwa serikali. And they have one kingpin in the name of Raila Amolo Odinga. Luhyas, we should have one kingpin in the name of Musalia Mudavadi for us to get power in the government. Thank you very much.
Pigia Mheshimiwa makofi.
Haya, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Jane Ngoli from Migori County, niko na deputy chair wa party, Senator Osotsi. Hayo tu, ni mbarikiwe. Asanteni.
Jina langu ni Graham Kagali kutoka Migori. Nimechaguliwa mara ya pili, ni tamu yangu ya pili. Na bandu barogori namba wole ulanze mwana wo kwanza kumtenda kokomiri mulanze sana.
Mulembe bosi, mulembe kandi kulita bananga Pamela ndenyiza ndakuza hano ni investors babiri na ndenyi mabola gili kwa sababu Mheshimiwa Musalia Mudavadi yagenda ninzi bulayi na ndenya mbabone mbe hano ne investors babiri mundatabagada dawe. Urona kwene mu president na kuzikwena kali zikulengereka na bandu bahira abanengereka. Ndakuza kuno investor mula ahira abanengereka, izo mwene mbe numwanengereka na bena bank statement ya 5 million numurogo lya bekuna statement ya 5 million mba omundu asingi hano nabora ira abanengereka nutuliza izi milioni 5 kuno hiro mwana chigero ya ku foreign affairs kuandikiriza bana basengereka ilita bananga.
Tafadhali jina, jina Mheshimiwa, tukiketi.